Tanzania ukilinganisha na nchi.
Kuna mwanamke mmoja siku ya
I think kuna mwanzo mzuri kwa sababu kuna platform ya wanawake wavuja jasho kukutana, na hiyo ni mwanzo mzuri kwa sababu inamaanisha kwamba wanawake wana nafasi ya kuja pamoja kwanza, lakini pili ni kwa kutengeneza platform pia ya kuleta wanawake wengine wa nchi nyingine, kwa sababu kwa hii nimepata mwaliko na inaonyesha kwamba tunajenga Afrika nyingine, Pan-Africanism, ambayo inakuwa spearheaded na wanawake.
ile siku
Okay.
Ikawa inaangalia.
Sisi Watanzania tumekuwa tukiamini kwamba
Kwanza kabisa ni lazima tukubali kwamba ndoa ni one of the issues ya society, lakini si the main thing kwa society. Lakini kuna two aspects. Of course kuna aspect yenye tumeona wanawake wanauliwa na ina attributiwa sana na ndoa, lakini pia ni vizuri tu clarify kwamba kuna femicide ambayo inafanyiwa na State of Kenya ambayo inaua wanawake na inataka ikae ni kama wanauliwa kutoka kwa relationships zao.
Kwamba wanawake wanapata ile nafasi kubwa.
Akamwambia mama, kuna binti ameniambia mimi ni mbaya.
Tunaendelea kupambana sana ili wanawake, hasa wanawake kutoka nyadhifa za chini, wanapata nafasi kwa serikali.
Ni kweli? Mama akaniambia wewe si mbaya mwanangu,
Kwanza kabisa sasa hivi kuna active political education ya Gen Z women na Gen Z at large kukuwa politically conscious na kutake nyadhifa za uongozi ya kubadilisha nchi, si nyadhifa tu ya kuonekana mwanamke.
Kutoka siku ile nikaanza kuwa na confidence kwamba mimi ni mwanaume na na watanipenda. Nikasimama na msimamo wa mama mpaka leo nimefikia hapa. Kwa kweli
Watu wa Kongo na kuwahimiza kwamba mapinduzi inakuja na kuna siku ambayo Kongo itakuwa huru.
when people disrespect you, control them.
I think ni kwanza kabisa kuhimiza nchi nyingine na kianzia Kenya, Tanzania, Uganda, nchi zote za Afrika lazima tuungane mkono na tu support Congo in every means kuensure kwamba ina uhuru wake na watu wa Kongo wanaweza ishi kama agency ya Kongo.
Mtu akuheshimu mkatili haraka iwezekanavyo. Usikubali kabidhi mtu baraka iwezekanavyo. Tuko pamoja nyinyi, lakini asubuhi na sasa naiona furaha ya kwa kiasi kikubwa na wanawake.
I think sana kazi nyingi haifanywi na serikali, inafanywa na asasi ambazo zimekuja pamoja, zimeleta wanawake pamoja kujitetea, kwamba ni kutengeneza support group ya women ambao wanakuja pamoja kujizungumzia na pia kuhold serikali accountable kwa ile mambo haifanyi.
Naiona dunia mpya ya watoto wa kike, sio kama ilivyokuwa Wanawake, Mungu awasaidie sana, Mungu awasaidie sana jinsi mnavyosimama
Tunaona nchini Kongo kumekuwa na vita, lakini pia wanawake
Kweli sana sana sipendi kuongea na Kenya na Tanzania kwa sababu sisi sote ni Waafrika.
kwenye bahari na mimi
Ukinikata na kutoa damu nyeupe, so hizo ni boundaries za sana sana za mzungu ambaye alituletea.
passions. When you do the passion, you do the baraka. Unaweza kufanya
Sisi ni watu wa moja, lakini ni wale ambao wanatokea huku na wako huku Kenya.
unapoteza nafasi. Consistently, kuendeleza
Tungependa sana kuwahimiza pia to forge relationships za kuwa pamoja, kwa sababu ni tukiachana na boundaries ni watu tu wamoja.
Consistently is what turns the average into excellence.
Nashukuru sana.
Asante.
Mwendelezo ni